Ya, bwana, hapa ni Mvumo TV na mimi ni Godson Jackson, na kwenye upande wa michezo bwana yapo mengi, lakini pia kwa siku ya leo tuwazungumzie wapinzani wa klabu ya soka Simba Al Masry ambao wanakutana na klabu ya soka Simba tarehe 2 kwenye mchezo wa kwanza hatua robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo klabu ya soka Al Masry sio timu ya kutisha mbele ya klabu ya soka Simba. Kwa ubora walionao Simba wanaweza kupata alama 3 pale Egypt bila shida yoyote ile. Lakini pia Simba anaweza kushinda nje ndani. Sasa ni kwamba kwenye michezo 17 klabu ya soka ya Al Masry wamefunga magoli 19 na wameruhusu magoli 11. Takwimu za aina hii haziwezi kuisumbua klabu ya soka ya Simba kwa sababu klabu ya soka ya Simba wamefunga magoli 52 na wameruhusu magoli 8 tu pekee kwenye michezo 22 ambayo wamecheza mpaka sasa hivi. Lakini pia ukiangalia takwimu za Simba na takwimu za klabu ya soka Al Masry, bado unaiona klabu ya soka Simba na nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri kuliko klabu ya soka ya Al Masry kwenye mchezo huu. Kumbuka ni mchezo wa kibabe sana, lakini pia ni mchezo mgumu kweli. Klabu ya soka ya Simba mipango yao pamoja na malengo yao ni kuvuka hatua ya robo fainali na kwenda hatua ya nusu fainali, lakini pia hata kubeba kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia ukiangalia takwimu za klabu ya soka Simba kwenye mashindano ya CAF msimu huu hapa, amepoteza mchezo mmoja tu, ametoa sare michezo miwili, michezo mingine yote ameshinda. Ametoa sare dhidi ya klabu ya soka Al Ahli Tripoli, lakini pia akatoa sare dhidi ya klabu ya soka Bravos ya goli 1-1 na amepoteza dhidi ya klabu ya soka CS Constantine. Na sare ambazo klabu ya soka Simba amezipata ugenini. Kwa takwimu ambazo tumeweza kuziangalia hapo za Simba dhidi ya klabu ya soka Al Masry, basi Simba kama watakaza wana nafasi kubwa ya kusonga mbele na kuweza pia kupata ushindi pale nchini Misri. Tena anaweza kashinda nje ndani. Kwa kikubwa zaidi kwa sasa hivi klabu ya soka Simba wanaendelea na maandalizi. Tusubirie tarehe 2, lakini kikubwa zaidi Simba anaendelea na maandalizi kwa ajili ya kufanya vizuri na kusonga mbele hatua inayofuata. Mimi ni Godson Jackson na hii hapa ni Mvumo TV.